Ujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi hiki cha kujifunza kwa kusikiliza. Tunawaeleza hadithi yetu ya usalama 24/7. Licha ya kupewa kashfa na kudharauliwa na wananchi kila siku, askari wetu wa vikosi vyote kuanzia askari polisi, askari wa trafiki, askari jela na majeshi yote ya anga, maji na nchi kavu, na hata askari wa vitengo vya kibinafsi visivyokuwa vya kiserikali vinavyoweka usalama majumbani mwetu, barabarani, mabenki, hospitali, jela, mipakani na kwengineko, sio wakati wa asubuhi, mchana au usiku wanapojitolea kwa kila hali, wakati wa mvua, jua, baridi au upepo mkali, na kuziacha familia zao ili kutulinda na kuacha tukiwa salama. Hakuna anayejali shida wanazopitia, badala yake ni kuzidi kuwalaumu. Ni wakati wa kuwashukuru. Tunaanza kipindi chetu cha nne pale tulipomalizia kipindi cha tatu. Chengo anafika kwenye gari ilipowekwa parking na Patel anaongea kwa simu kutoka kwa nani? Au simu ya nini? Hebu tutulie tusikilize kipi kinachotokea.
Halo.
Wewe unanisikia vizuri lakini?
Ndio.
Nimesema unahitajika katika kituo cha polisi.
Iko nini tena OCS bana?
Wewe ni mshukiwa wa uvamizi uliotokea katika benki yako hivi leo asubuhi.
What?
Na mbali na 60 million Kenya shillings in cash kupotea, mke wako yuko katika hali mahututi sana hospitalini.
Oh no no. Bibi yangu pia kashapiga vao risasi, yeye napigwa risasi.
Wewe fanya hivi, fika haraka kituoni, la sivyo utatuma askari waje wakuchukue. Nataka waandikishe statement kabla siku haijaisha.
My God, Mungu yangu, kwani askari walienda wapi?
Patel, yani ukumbuki ukiniambia hutaki kuona askari katika benki yako na ukasema ni wao ambao huwa wanapanga wizi katika hiyo benki. You are the prime suspect, my friend. Fika haraka kituoni au nitume watu waje wakushike.
Ai baya.
Mzee, Shafiki anataka kuongea na wewe.
Kuhusu nini? Wewe funga tires, mimi naongea naye, sawa?
Haya, sawa.
Shafik, kimbia hospitali mara moja.
Mimi iko huku, mikushafika tayari.
Mama, hii inaendelea aje?
Hapana mama, ni baba.
Baba ya nani? Si baba yako mimi wewe na kichaa? Ni mama bana.
Dadi, mama iko salama. Baba ya Tindo ndio iko umia, ile askari yetu ya benki zamani.
Ati nini? Wewe hapana elewa.
Hata yeye anahitaji damu ya O positive. Iko hali baya sana.
Oh no, ile askari yetu ya zamani.
Ndio hiyo.
Oh my God, my God. Kisirani gani tena hii? Mama yako pia iko hospital. Hali yake baya baya kabisa. Wezi navamia tena benki yetu leo.
Wewe iko sema kweli, dadi?
Acha swali mingi, kimbia hospital bana.
Dharau za Patel kuhusu walinda usalama sasa zinaanza kupungua. Shafik alipoeleza Mama Tindo na dadake Tindo, yeye aliandamana na Lena hospitali pamoja na mamake Tindo, huku Tindo akiingia kumwangalia babake Constable Kadilo. Walifika hospitali ya kifahari na moja kwa moja wakafika ofisi ya daktari.
Mamako ni yule alipigwa risasi?
Yes, doctor, correct.
She needs blood of group O negative. Huh? It's a rare type, so ni lazima tu iwe ya aina hiyo ya O negative.
Doctor, mama yangu damu yake kupatikana iko problem.
Hatuhitaji a lot, one pint may be enough.
Mi nitalipa mtu yeyote anatolea mama yangu blood. Daktari, please help, saidia daktari.
Mimi damu yangu ni O negative. Nitamtolea bila ya hata senti moja. Ni wapi pa kutolea, daktari?
Mama Tindo. Mama Tindo, unasema kweli?
Kweli?
Shafik anashangazwa na utu wa Mama Tindo. Mama Tindo alipoona mumewe amepata nafuu baada ya kuwekewa pint 2 za damu kutoka blood bank kwa kadi ya mtoto wake Lena, naye anatoa uamuzi wa kumsaidia Mama Shafik. Patel alisafiri haraka na kisha moja kwa moja na kwenda katika hospitali ya kifahari. Hospitali ya kifahari kutoka County Hospital ni mwendo wa dakika 10 au 15 kwa kutembea. Patel akifika hospitali ya kifahari, mkewe yuko kitandani, anaeleza jinsi wezi walivyovamia na yeye kujaribu kuwazuia, ndipo akampiga risasi. Patel atazungumza nini kuhusu familia ya Constable Kadilo? Anafikiria nini kuhusu Kenya Police na vikosi vya usalama? Basi kwa hayo na mengineyo, jiunge nasi kipindi kijacho. Unaposikiliza, tafadhali usikose kutupa maoni yako. Huu ni utunzi wa Yusuf Dalu. Kipindi hiki kimeandaliwa na Foxton Media Limited.